Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma. Ustaz Juma na Musoma bwana, naye ameweza kufunguka kuongelea issue nzima ya Diamond Platnumz kuonekana kumrisha ZUCHU JOJO kwa mdomo. Nimetoka kuletea watu wengi kweli kweli wa Tanzania wamesema nini, Juma Lokole amesema nini, pia Ustaz Juma na Musoma naye ameona bwana alifunguke, kwa sababu tunafahamu jinsi ambavyo Ustaz Juma na Musoma waga kila siku anatumia akaunti yake Instagram huko kumkanya ZUCHU kwamba bwana asidhani kwamba Diamond Platnumz anamtengeneza kama ambavyo ZUCHU anadanganywa kwamba bwana tunakutengeneza brand yako inapanda na nini. Ustaz Juma na Musoma anasema Diamond Platnumz anamchezea ZUCHU na ZUCHU ipo siku atajuta kwa kitu ambacho anakifanya. Ipo siku atajuta na atakumbuka maneno ya Ustaz Juma na Musoma. Sasa Ustaz Juma na Musoma anasema kwamba
ZUCHU, mdogo wangu, naomba nikuulize, wewe na Mobetto nani msichana mrembo? Nani ambaye ni mzuri kwa sura na umbo na shepu? Hivi kweli Dynamo amemwacha mwanamke yule na mtoto, wala hamuulizi la kheri na la shari? Mama Mia, nisaidie kuuliza watu wa Scotland kwamba Hamisa Mobetto na ZUCHU ni nani, ni yupi msichana mrembo? Wewe tangia tumekuambia we ni mfupi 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 mfupi, umeanza kuvaa viatu virefu uonekane na wewe ni mrefu kama Hamisa Mobetto. Ipo siku utavaa zile ngongoti zile, yale mamiti yale unavaa unakuwa, ili mradi tuonekane naye mrefu. ZUCHU, fanya mziki, achana na mapenzi. ZUCHU, fanya mziki. Alafu umebugi sana, wallahi umebugi sana ZUCHU. Utakuja kuyakumbuka haya maneno yangu one day, utakumbuka maneno yangu, wallahi utayakumbuka maneno yangu ZUCHU, I promise you. Mama Mia, ZUCHU atayakumbuka maneno yangu wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, utayakumbuka maneno yangu. Achana na mambo ya mapenzi. Na kama unadanganywa, tunafanya kiki, mwenzio yuko serious. Wewe danganywa kama tunafanya kiki tu, tunafanya tension, kumbe mwenzio anakufuturu kweli. Mwenzio anakula utamu huko anakudanganya tunafanya tension ili uandikwe kwenye mitandao uzungumziwe. Endelea, utadanganywa mpaka lini wewe mtoto wa kike wewe? Baada ya kuandika miziki mizuri uimbe ufanye show za maana, sasa hivi hata show pia mfanye show nzuri. Zamani Dynamo alikuwa akifanya show nzuri sana, alikuwa akifanya show za maana sana, alikuwa akicheza akiwaburudisha mashabiki. Sasa hivi kwenye mastage mmebaki mnakumbatiana tu, muonekane mna nyinyi wapenzi. Baada ya kufanya show mnabaki kwenye mastage mnakumbatiana tu. Sasa siku moja mtandao show hapo Mtanzania atakayekuja, kweli kweli tunaenda kuona wakikumbatiana tu. Muonea huruma. Baada ya kuconcentrate na mambo ya muziki, unaenda kuingia kwenye mambo ya mapenzi. Yatakusaidia nini? Unapiga picha eti umemwekea mguu, mara si umemshika mkono, uonekane eti nimepata bwana. Hapo kuna bwana hapo kweli? Huyo katika wanaume, hebu niulize wewe ZUCHU, ni kwa uzuri upi wewe Dynamo akupende wewe? Kwa uzuri upi ambao wewe unao mpaka Dynamo akupende? Jiulize na ujifikirie, fikiria mara mbili mbili hilo swali. Jifikirie. Wanawake wangapi wazuri wamemkimbia aje akupende wewe? Zari anarudi ndani ya nyumba sasa. Hebu vuta picha sasa. Wakati huko Dar es Salaam, Zari anakuja, dunia nzima anajua Zari yuko Dar es Salaam, yuko na Dynamo, wanakula maisha yao. Wewe utaweza kuandika nyimbo tena kweli wewe? Utaweza kuimba wewe? Au sio ma stress tu utakuwa nayo kwa kujiingiza kwenye mambo ambayo huyawezi? Wewe ulitakiwa uconcentrate na mambo ya muziki, kwanza Dynamo angekuheshimu sana. Lakini kwa kujirahisisha kwa Dynamo umejishushia heshima yako, hata kuheshimu, yani wewe ndio kuishi. Yaani utapotea katika wasanii watakaopotea haraka ni wewe. Laiti ungekuwa na msimamo, usingethubutu, Dynamo angekuheshimu maisha. Wallahi na angekuogopa. Lakini sasa wewe utabaki ujinye, yani kwa sababu anakujua, anaona nini? Ndio maana unaona wanatumia mabarua hao wasanii hawana shukrani, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, ameamua sasa akuchezee tu, kwa sababu yani anakufaidi mara mbili, anakata asilimia 60 yake anachukua na anakula na utamu. Asilimia 60 anachukua na utamu unampa.
Sasa unajua bora hata ni faidi tu, huyu mwanamke ni mfaidi. Usijirahisishe mtoto, sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Fanya mziki. Sijui kama utaweza tena kuandika mziki. Zari ndani ya nyumba. Zari karudi mama. Zari kaja kukua, yani Zari pia nachompendea Zari ana akili sana. Yaani Zari ana akili lakini watu wengi hawajui kwa nini. Kwa sababu Zari kama amerudi kwa Dynamo si kwa sababu amerudi kwa kushobokea helikopta. Zari ana maisha yake. Anajua anachokifanya. Lakini Zari ametaka ampoteze ZUCHU. Anampoteza kwa kisaikolojia kwanza, anamtoa katika reli ya muziki. Kwa sababu huyu mtoto kuna nyimbo anaimba sasa na si namnyonyesha, si nambebesha, si nisijidai, si kwangu ndio amefika. Amefika wapi? Kwako amefika kwa uzuri upi uliokuwa nao afike kwako Dynamo? Dynamo afike kwako kwa lipi? Kama kumnyonyesha umemnyonyesha, umembembeleza, umempetipeti na jamaa kakimbia kashamaliza mambo yake. Pole sana ZUCHU, na kuonea huruma na kupenda sana ZUCHU na kuheshimu sana kwa sababu ni mwanamuziki wa Tanzania, ni mwanamuziki ulikuwa ukifanya vizuri lakini sasa hivi umetoka kwenye reli. Zari anakuharibia, yani Zari anakutoa katika reli ya muziki kwa sababu kisaikolojia wewe ulikuwa ushavurugika na mapenzi, umeona shapata mwanaume, shapata pakufia, Zari kachukua kama mwewe, kampitia vio. Sasa unabaki unahanga hanga. Sasa si utaimba vipi? Utaimba tena simnyonyeshi, simpeti peti, simbebi baby. Imba tena mama. Siku ambayo
Du, hatari kweli kweli. Alikuwa ni maneno ya OSTAZ Juma na Musoma, anajaribu kumchana bwana ZUCHU kwamba bwana ZUCHU ajipange sana kwa sababu DIAMOND Platnumz, OSTAZ Juma na Musoma anasema hampendi bali anamchezea. Hampendi bali anamchezea. Sasa sijui ni ukweli ama maneno au la hasha. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.